Yerusalemu mji wangu, nifike lini kwako, na taabu zitakwisha lini, nione raha yako.
Baba Mungu umrehemu baba yetu George aliyetangulia, umpe pumziko la milele yote kwenye ufalume wa milele, kwenye ufalume wa milele.
Raha ya milele umpe Bwana,
Raha ya milele umpe Bwana,
raha ya milele umpe Bwana,
raha ya milele umpe, na nuru ya daima imuangazie baba yetu George aliyetangulia.
Waliovikwa nuru mavazi ya kung'aa, pigano limekwisha na dhambi na mauti, milango fungueni, wapishe mashujaa. Ni haleluya chini, ni haleluya juu, na pote haleluya ni wimbo wa furaha ya ulimwengu wote, hii ndiyo sikukuu na shangwe ishindayo huzuni za zamani. Wacheka huko sasa waliolia hapa, waona tena wote waliofiwa nao. Rafiki na rafiki, mjane na mume, mtoto na mama, aye hawatenganika. Ulete Mwokozi wokovu wako tu, hesabu itimie ya wateule wako uliyetamaniwa uonekane sasa mbinguni ukishuka.
Udongo kwa udongo, majivu kwa majivu, mavumbi.
Nenda salama George, nenda salama baba, nenda salama baba, salama George, kazi yako si bure.
Swala la kuingia duniani na swala la kuondoka duniani sio hiari ya mtu. Hakuna anayechagua kuja duniani wala hakuna anayechagua kuondoka duniani. Swala la kuondoka na muda wa kuishi humu duniani ipo mikononi mwa Mungu mwenyewe aliyetuleta. Na kwa sababu hiyo hiyo hata namna ya kuondoka iko mikononi mwa Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ni kwa sababu hii Tunapofika nyakati kama hizi, ikitokea misiba ya namna hii inakuwa yenye maumivu. Lakini laiti tungejua siri iliyofichika ndani ya haya, pengine tungemwambia Mungu asante. Maana yeye ndiye anayejua siri za njia zake mwenyewe. Alimleta George, alijua na muda atakaotumika na alijua wakati atakapoondoka. Siku yake ya kutoka imefika na ameondoka hivi alivyoondoka. Inaumiza. Inaumiza.